Habari ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Ahmed Kombo, ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum. Kulia kwangu niko na mweka hazina wa Kigamboni Forum, ambapo leo hii tumepata ndugu yetu mmoja kapata udhuru tuseme, ambaye ni katibu wetu amepata udhuru, hayupo, anaitwa Mohamed Ngoma, ndo katibu wetu wa Kigamboni Forum. Kitu ambacho kimetuleta hapa kama wana Kigamboni Forum, vijana ambao tumejiorganize, tunaangalia miradi na vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo kitu ambacho kimeturudisha kuja kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari ni kifuatacho. Kuna mambo tuseme, kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni swala zima la rais wetu, daktari wetu Samia Suluhu Hassan kuwekwa kwenye fedha ama kwenye noti ya fedha au shilingi. Jambo la pili tutazungumza kuhusu utendaji kazi wa baadhi ama tuseme wa viongozi walioteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika serikali yake. La tatu na la mwisho tutazungumzia swala zima ni watu gani ambao wanaleta migogoro ya ardhi katika manispaa hii ya Kigamboni ama wilaya hii ya Kigamboni. Hapa nifafanue kidogo. Ninapomaanisha kwamba kuleta watu ambao wanaoleta migogoro ya ardhi, bimaana niseme kuwa ni matapeli. Juzi tuliona posti moja ya Kigogo ikiwa kimtuhumu jamaa mmoja na kampuni yake. Kigogo akitaka taarifa za kuwajua matapeli, heri angetutafuta tukamshauri afanye utafiti, akatoka na kauli yenye uhakika na jambo lenye uhakika. Kwa hiyo tukianza kwenye jambo la mwanzo, siku kadhaa zilizopita tulizungumza ama ilionekana clip ilikuwa inasambaa ikitaka mamlaka husika ama watu husika wakuwa wamepewa ushauri kuhusiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilipendekeza kuwa rais wetu awekwe kwenye fedha. Nilipendekeza rais wetu awekwe hata kwenye shilingi. Hili jambo mnaweza mkaliona kama ni jambo dogo, lakini ni jambo moja kubwa sana. Na kwa nini nilipendekeza rais awekwe kwenye shilingi ama kwenye fedha noti? Kweli Tanzania tuna utalii. Tumemweka tembo kwenye 10,000, tumefanya moja mbili, tumemweka swala kwenye shilingi 100 kwa nyuma. Kama mbele ya shilingi 100 nyuma kuna swala na mbele kuna picha, basi hata kwenye shilingi 10,000 tunapendekeza Mheshimiwa Rais tumweke hata kwa shilingi 10,000. Tembo akae pembeni na picha Mheshimiwa Rais ionekane au iwe kwa mbali, transparent tuseme, ile inaonekana kwa mbali. Mchango wa rais huyu ni mchango mkubwa sana kwa taifa hili. Nilizungumza juzi. Ni mchango mkubwa. Tusipotambua mchango huu tutakuwa ni watu wa ajabu. Kwanza ni rais wa kwanza mwanamke. Pili, aliachiwa nchi hii kwenye wakati mgumu kupita maelezo. Tatu, kazi anayofanya mpaka mataifa ya nje yanamuona. Inafika time wanampa kila aina tuzo. Nimpongeze Dr. Jakaya Kikwete kupitia chuo ambacho anakisimamia. Waliona umuhimu wakampa nafasi ya udaktari. Kwa nini sisi ama watu ambao niliomba na naendelea kuomba, watu ambao wanahusika kwenye mikakati ya kuweza kubadilisha fedha. Kama nilisema, kama nchi haina hasara kubwa, lifanyike hili, na nawaomba tena wale ambao mko kwenye mamlaka, hili jambo lifanyike mara moja. Tunaomba hili jambo lifanyike.
Rais wetu ana mchango mkubwa sana kwenye taifa letu. Rais anafanya kazi kubwa sana. Leo hii naweza nikakuchukua wewe unajiita sijui mbunge, unajiita sijui mwenyekiti sijui wa serikali za mitaa, unajiita nani, nikakupa nafasi kama tukakupendekeza ukawa rais. Hiyo nafasi kwako hutoiweza, ni kazi ngumu. Nafasi ya urais ni nafasi moja nzito sana. Kwa hiyo ombi kwa mamlaka husika, tunaomba mama yetu awekwe kwenye shilingi. Tunaomba sapoti ya kauli hii, hata wabunge na mawaziri tulitolee na tuunge mkono kauli hii. Upinzani mimi na wasiwasi hawana matatizo kabisa, kwa sababu lengo ni wadau, wapinzani ni wadau. Lengo kwa sababu Tanzania wote ni nchi moja. Rais wetu wa kike ni mmoja tokea nchi imepata uhuru, ndio kwanza rais wa kwanza mwanamke ni Samia Suluhu Hassan, daktari. Kwa hiyo tunaomba, mimi na imani upinzani hawana tatizo, hili jambo wameridhia na wamelipongeza. Kuna baadhi walinitafuta wakalipongeza, wakasema ni kweli mdogo wetu umezungumza kitu cha sahihi, na tunaomba ili swala likaziwe, likaziwe, likaziwe. Mawaziri wa bunge, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, msirudi nyuma kwenye kauli yangu hii, mnisapoti. Mama yetu akae kwenye fedha, kwenye noti yoyote ya fedha. Mchango ambao anaufanya kwenye taifa hili ni mchango mkubwa. Narudia tena kwa kuwaomba wabunge na bunge, naliomba pia, niko chini ya miguu yako Tulia Ackson na wabunge wako, kaeni mlijadili hili kwa kina. Mchango wa mama yetu ni mkubwa, ndo rais wa kwanza mwanamke, au ndugu yangu nasema uongo? Ni mchango mkubwa ambao anaotoa rais wetu. Na kuomba Tulia Ackson, chonde chonde, na wabunge wako na mawaziri ambao mmeteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na wakuu wa mikoa, mnapozungumza hili jambo, jamani, nipeni sapoti. Na wale machawa. Hii habari ni habari njema kwa rais wetu, kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama wewe ni chawa Dr. Samia Suluhu Hassan, na swala la kuweka kwenye shilingi ni kumbukumbu kwetu sisi. Mama yetu akishakaa kwenye shilingi ya fedha, kwenye noti ya fedha, ni kumbukumbu kwetu sisi. Kama wewe ni chawa, itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwa mtu ambaye analeta mchango mkubwa. Kwa hiyo narudia tena kwa kuomba machawa, tuungane, tuunge mkono swala la Dr. Samia kuwekwa kwenye shilingi. Na imani wenzetu wa vyama vya upinzani wanamkubali rais. Hata ukisoma posti za Sugu, ukisoma posti za watu tofauti, unaona namna gani wanamkubali Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani niseme, yani mpaka ulimi unapata kigugumizi kwa mambo mengi ambayo ameyafanya. Nashindwa nielezee lipi, niache lipi. Muda utakuwa hautoshi, lakini kilichoniweka hapa ni kuwaomba Watanzania wote wote, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, tumuunge daktari wetu Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la kuwekwa yeye kwenye shilingi. Na waomba mawaziri na kuomba sana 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 Dr. Tulia Ackson, na kuomba sana Tulia Ackson, Speaker, ninakuomba sana, ninakuomba sana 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 Tulia Ackson, na bunge lako na wabunge wako, oneni umuhimu wa kumweka mama kwenye noti. Mawaziri, ili jambo lipeni sapoti, basi liwekeni kwenye mitandao yenu ili jambo lisambae, lionekane rais wetu kweli ana umuhimu mkubwa kwenye taifa letu. Ninawaomba hilo tulizingatie. Narudia tena kumwomba Tulia Ackson, na waomba wabunge, na waomba mawaziri, na waomba wakuu wa mikoa, na waomba wakuu wa wilaya. Kila anayemfikia klipu hii asidharau. Akidharau klipu ina maana hathamini juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninawaomba ili jambo tulizingatie, Daktari Samia Suluhu Hassan awekwe kwenye shilingi. Na kuomba dokta, ninakuomba Dokta wangu Samia Suluhu Hassan, litakapokufikia hili jambo mama yangu kipenzi, mama kipenzi mwenye huruma, lipokee kwa kina, lipokee kwa mikono yote miwili. Sisi tunahitaji kumbukumbu yako mama. Unafanya mambo mengi mazito, unafanya mambo mengi mazuri mama yangu. Ninakuomba Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge litakapoanza hili jambo lizungumzwe, msilipuuzie. Ninawaomba sana na wabunge, ninawaomba sana mawaziri, na waziri mwenye dhamana hii usiache kulizungumzia hili jambo. Tunahitaji tuone noti ikiwa na picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tuna uchungu na nchi yetu, tunaipenda nchi yetu na tunampenda rais wetu. Niseme mama, kwenye ajenda ya fedha nieneza nikasema kwa ninaishia hapo kwenye ajenda ya fedha.